Kila kitu alikisimamia yeye. Lakini katikati ya safari kuna kipindi wakalala. Na walipojisahau gepu moja, madhara yake mpaka leo tunayaona. Tuko pamoja watu wa Mungu? Gepu moja kwa ndoa ambayo Mungu mwenyewe alianzisha, adui akapata gepu katikati ya safari, lakini madhara yake mpaka leo tunayaona. Jiulize, ndoa ambayo kaianzisha mwenyewe shetani itakuwaje? Kama iliyoanzishwa na Mungu, nafasi moja. Sasa hivi ni miaka 6,000 tunakula kwa jasho, mnazaa kwa makelele. Jiulize, ndoa ambayo ameianzisha mwenyewe gharama yake ikoje? Kwa maana nawaambia mara nyingi vijana, oa vizuri, mdada olewa vizuri. Haleluya. Walipolala, kuwa makini sana, unapokeaje changamoto mbalimbali za maisha na unatokaje kwenye changamoto hizo? Maana hapo ndipo ambapo adui huwa anatafutia gap la kupanda kitu ambacho kitakugharimu kukitoa. Na ndio maana mara nyingi unatahadharisha usifanye maamuzi ya haraka ukiwa na furaha sana au ukiwa umekasirika sana, kwa sababu kesho utajuta sana. Pata utulivu. Haleluya. Walipolala, hebu sema walipolala. Biblia inasema walipolala akaja adui akapanda magugu, kisha akaenda zake. Mpanzi mwema mwenye shamba alipanda mbegu njema, hakubaki baada ya kupanda, alipanda akaondoka. Ukimtafuta humuoni, ila ameacha mbegu yake. Walipolala, adui alipokuja akapanda magugu na yeye akaondoka. Ukimtafuta humuoni, ila ameacha mbegu yake. Kuna pepo utakemea mpaka kesho halipuki, maana hayupo, ila ameacha mbegu ndani ya mtu. Na hizi mbegu huwa zinachukua mfumo wa tabia, tabia fulani ambayo itakufunga, itakuweka kwenye jela fulani ambayo huchomoki. Sifa utaimba, utaabudu, utaomba, lakini ile tabia inakufunga mahali fulani, hutoki. Kwa nini? Hayupo mwenyewe, ila ameacha mbegu. Na hiyo ndiyo mbaya kuliko mtu aliyepagawa na pepo. Maana hiyo inakupa kujihesabia haki. Na mara nyingi tabia kama hizo huwa tunazivalisha koti, tunasema udhaifu wangu, tuchukuliane udhaifu wangu. Unajua mimi ni muongeaji kama bibi yangu, kumbe ni mbea kama bibi yako. Hai, iko hivi. Hakuna kitendo pasipo kuwaza. Paulo alisema hivi, silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tuko pamoja? Akasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kinachojiinua juu ya elimu ya Kristo, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ngome ambayo Paulo anaiongea, anasema ngome ya mawazo, hiyo ndio inapaswa kuangushwa, na kila fikra iliyomo kwenye mawazo hayo itekwe, imtii Kristo. Ngome ya mawazo inakuwaje? Ambayo inahitaji silaha za Roho. Hiyo ngome ikoje? Iko namna hii. Hakuna kitendo bila wazo. Wanasayansi wanasema hata yale matendo ambayo tunasema matendo yasiyokuwa ya hiari, kama vile kukalia moto na kuinuka, tuko pamoja? Kukanyaga sindano na kutoa mguu, ni kama hujawaza, lakini unasema kuna sehemu ya ubongo inayohusika na matendo hayo. Lazima wazo liwepo, maana wazo ndo linapeleka taarifa. Sasa tendo, wazo huzaa kitendo. Kitendo kikirudiwa mara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 huzaa mazoea. Mazoea yakienda miezi 6, 7, 8 huzaa tabia, na tabia huamua hatima ya mtu. Kwa nini Paulo anasema tukiteka nyara kila fikra, tukiangusha ngome?
Mungu, tendo la kimungu, mazoea ya kimungu, tabia ya kimungu, hatima ya kimungu. Wazo la kishetani, tendo la kishetani, mazoea ya kishetani, tabia ya kishetani na hatima ya kishetani. Maana yake ukidhibiti hapa nini kinaingia, nini hakiingii kichwani, ndivyo ambavyo unaiamua kesho yako vizuri. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Biblia ya Kiingereza ile kitu mazungumzo inasema bad company, mazungumzo mabaya, bad company. Maana yake nini? Watu unaoambatana nao wana kitu wanachoingiza kwenye mfumo wako wa kufikiri, kitu ambacho kesho kitazaa matendo, mazoea na tabia na hatima yako. Na ndio maana tunasema kwamba nionyeshe rafiki yako na mimi nitakwambia tabia yako. Manake kama mnaendana pamoja, manake umempa nafasi ya kuingiza vitu kwenye system yako, na hivyo vitu ndivyo ambavyo kesho vitaingia kwenye matendo na kuamua kesho yako inakuwaje. Na ndio maana tunasema nani rafiki yako, anaongeza thamani kiasi gani kwenye maisha yako, atakuharibu kiroho na hata kimwili pia. Jifunze kuchagua watu wanaokuongezea thamani. Sema amina iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema hatujasoma maandiko mpaka sasa hivi. Mimi nafikiri nimeongea maandiko karibu matatu manne hapa. Haleluya. Na kwa sababu ya muda, mvua imetuchelewesha, acha niende spidi nifike mahali fulani. Bwana na asifiwe sana. Sasa wazo ambalo linakwenda kuunda tabia au roho fulani iliyotokana na ukoo wenu ambayo imekuingia ndani yako ikatengeneza tabia, mara nyingi zikikemewa huwa hazilipuki, ila utaona matokeo yake kwenye maisha yako. Kama unaona kuna tabia ambayo inakupa kufarakana na watu, inakupa kutokukaa na watu muda mrefu, jua kuna shida ndani unapaswa kuishughulikia. Na wengi ambao wamenijia wenye shida ya aina hii wananiambia, mchungaji, niombee, sipendi kabisa kitu fulani. Mama mmoja alinijia akaniambia, mchungaji niombee, tena sio mshirika wangu, baba, nimekuja nimesikia habari zako. Nikamwambia safi. Unasemaje mama? Niombee. Nikuombee nini? Ananiambia sipendi zinaa. Nikamwambia hongera. Nampenda mme wangu. Nikamwambia safi. Ananihudumia kila kitu. Nikasema vizuri mno. Watoto wangu nawapenda. Nikasema umepatia mama. Sipendi kuwa mfano mbaya kwao. Safi. Sipendi kuwaacha kwa magonjwa. Vizuri. Lakini kila mwanaume akinisemesha sikatai. Unanielewa? Kuna spirit imemfunga, anaichukia na anasema naenda kufanya zinaa huku sipendi, lakini siwezi kukataa. Kuna driving force, kuna nguvu inaniendesha, nashindwa kupingana nayo. Roho kama hizo huwa zinang'olewa toka mizizi yake kwenye operation za Roho Mtakatifu. Nilifuatia historia moja ya uamsho, inasema uamsho, nyakati za mwanzo za uamsho, watu walikuwa wanaingia kanisani, mtu anaomba mpaka kiu ya dhambi inang'olewa ndani yake. Unajua siku hizi watu wanataka waingie kanisani kama alivyo, yani hajabadilika chochote, hasikii hukumu, hasikii shida, kujichanganya ni sawa, hakuna hofu ya Mungu, na awe tu entertained, aburudishwe tu, atiwe moyo. Hapana, dhambi lazima ishughulikiwe kama dhambi. Nimepata amina tatu tu ndugu yangu. Na mimi siami hapo, nakandamiza tu hapo. Nitafanyaje sasa? Itabidi tuvumiliane tu hivyo hivyo. Jamani, blue na iwe blue, nyeusi na iwe nyeusi, na nyeupe na iwe nyeupe. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Haleluya. Tulikuwa kambi ya vijana mahali fulani, nikafundisha hili somo, moto ulishuka. Nikamwambia Mungu anaenda kupita atengeneze watu wake. Anatupenda sana. Anatupenda sana. Anaenda kutufua kwa moto wa Roho.
Mwanzo nafikiri ni utani kwamba ni mkwala tu wa wahubiri. Wahubiri bwana. Amen. Fire ilishuka. Mabinti zaidi ya watano walienda kumwona mwalimu mwenzangu wa semina wa kike. Wote wametoa mimba kuanzia 3 mpaka 5. Viongozi wa praise kwenye kambi, teremka teremka, kamesha wamwaga watano. Kanatuteremsha, kanatupandisha. Na mmoja akaja akasema, na wala yangu mwingine yuko hapa hapa. Nani? Mratibu wa kanisa la mahali. Na ndio kiongozi wa siku hiyo. Watu wa Mungu sema amina. Asio nyie, na yeye ndio alikuwa anasema. Tukamuita ofisini. Eh bwana vipi? Akasema hamna kabisa mchungaji. Wewe hiyo kitu mbona ipo? Binti ingia, alipomuona ameingia tu sura ikamshuka. Ah, unajua kama unavyojua. Nani anajua? Yaani unafanya wewe afu tunajua sisi. Ndio una akili timamu wewe dogo wewe, na hata ushtuki. Sasa huyu binti utamuoa wewe? Ah, unajua mwanzoni nilikuwa na huo mpango. Sasa nyumbani kwetu wamemkataa. Wamemkataa afu unaendelea kumchezea. Alafu na nyinyi mabinti joga mna akili ya aje. Mimi natamani saa nyingine nikuzabe kibao mpaka kamasi iruke pia. Yaani unachezewa na huolewi. Yaani wewe kila ambaye matatizo yake yamemzidi huko anakuja kupumulia kwako na huolewi na hujiulizi. Unaonjesha onjesha tu karanga hizo. Mshakasirika sasa hivi. Hivi unashindwaje kuwa na msimamo na ukajiamulia kuwa na msimamo na ukasimamia msimamo wako? Mimi nakwambia leo sina wateja kabisa yani. Biashara ya leo imegoma yani. Leo tarudi na vitumbua vyangu nyumbani, leo siuzi. Lakini utafanyaje, ndo maisha yalivyo. Siku hazifanani. Haleluya. Lazima uwe na msimamo. Wakuite mshamba sawa, wewe una kesho yako unayoitafuta. Haleluya. Hivi mshamba nani? Yule ambaye kila mwanaume amekuona ulivyo au yule ambaye umejitunza na hakuna aliyekuona jinsi ulivyo? Nani mshamba? Unajua dunia sasa hivi bwana imebadilisha. Yale mambo ya kijinga ndio yamekuwa ujanja, alafu yale mambo ya maana ndio yamekuwa ushamba. Hunywi pombe, huyu jamaa vipi huyu? Ujirushi, haya, mshamba. Ukirukaruka ovyo ovyo, mwanangu yule mjanja. Siku hizi ili usifiwe mpaka utukanwe. Jamaa fulani anamsifia mwenzake, anamwambia, yaani mshikaji wangu yani wewe ni mbwa, yani wewe hufai. Alafu jamaa anamwambia umeona eh? Yaani hapo ndo kamsifia. Jamani, turudishe heshima ya kanisa. Narudia tena, turudishe heshima ya kanisa. Watu waone tofauti kati ya kanisa na dunia. Una uwezo wa kusema amina? Nimesema una uwezo wa kusema amina. Na kama kuna shida imo ndani imekufunga haitaki kuachia. Jamaa mmoja akanijia akaniambia, mchungaji niombee. Nafanya biashara napiga hela ya kutosha. Yaani nikishika tu hela namna hii, michepuko inaamka mwilini. Yaani wadudu wanatembea mpaka niende na mchepuko mpaka hela iishe. Nikamwambia dogo, piga magoti. Fire! Fire! Nenda. Wiki iliyokuja akarudi tena, mchungaji, nimeuza mzigo, hakuna mchepuko kufuatilia, hela yangu nimeishika na wife namtumia. Nikamwambia huo ndo wanaume sasa. Huo ndo wanaume. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana huwa anang'oa kila takataka ambazo zimefunga maisha ya watu. Anatengeneza, anatransform, anabadilisha maisha ya watu. Ni maombi yangu kwamba Bwana akutendee hivyo wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni maombi yangu Bwana akutendee hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna wale ambao Anahangaika na dhambi fulani. Unajua kunaona kuna mtu unamfahamu kabisa shida yake, huyu hapa ana 1 2 3, lakini kanisani kwenye maombi unamwona amezama mpaka unasema na wewe. Iko hivi. Yesu akasema, mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu akaweka mtini katikati yake. Tuko pamoja? Akaja mwaka wa kwanza anatafuta matunda hakuyapata. Mwaka wa pili hakuna. Mwaka wa tatu hakuna. Akamwambia mtunza bustani, ng'oa. Kwa nini? Moja, hauna matunda. Mbili, unaharibu ardhi. Maana yake unakula rutuba ambayo mizabibu inayozaa ilipaswa kula rutuba hiyo izae matunda. Huyu hapa anakula na hazai. Mtunza bustani akasema, Bwana, naomba uache angalau mwaka huu, niumwagilie, niutilie mbolea, niufanyie pruning. Mwaka kesho ukija hauna matunda, unaweza kung'oa. Kuna watu hapa, kama ni Mungu Baba au ni Yesu Kristo, ungelikuwa umeshakatiliwa mbali nje ya kanisa. Lakini mshukuru Mungu kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Katika Tito anasema tunavutwa na tunaoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho wa Mungu ambaye Yesu alisema ana kazi tatu: kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Ni Roho wa Mungu ndiye anayekushuhudia moyoni usikie mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji Mungu. Na ni yeye anayekuvuta kwenye toba. Ni yeye ndo anayefanya dhamiri yako kuwa hai kusikia hukumu. Ndio maana Yesu akasema utamkufuru Mungu Baba utasamehewa, utamkufuru Mungu Mwana utasamehewa, ukimkufuru Roho hautasamehewa. Kwa nini? Haina maana Roho ni wa muhimu kuliko wale wawili. Ni wa muhimu kwa sababu ya wajibu alionao. Kwa maana hii, kama yeye ndiye mwenye kukushuhudia na kukuvuta, umemkufuru yeye na ameondoka, nani atakushuhudia? Nani atakuvuta? Maana yake dhamiri yako itakufa ganzi, hautasikia hukumu, hautasikia haja ya toba, na ndio umekatiliwa mbali. Naongea na watu mahali hapa. Ukiona kuna dhambi imekufunga lakini bado unaingia kwenye maombi unabubujika, usifikiri uko salama. Ni Roho wa Bwana anaugua mbele za Mungu kwa ajili yako. Bwana mrehemu angalau mwaka huu. Kuna semina itakuja, tasema naye, nitamvuta. Mwaka kesho yamkini hataki kutubu, ndipo umtoe. Ndio maana Daudi akasema, Mungu nimekosea, Mungu nimeyakoroga, Mungu unichape, nifanyie yote, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Zaburi ya 51. Daudi anasema Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Jamani, kama kuna mtu tunapaswa kumkumbatia ni Roho Mtakatifu. Nasema ni Roho Mtakatifu. Ni rafiki mwema. Tunapaswa kumtamani, tunapaswa kumkumbatia, tunapaswa kumweka karibu. Yeye ndiye usalama wetu. Amen. Yeye ndiye atatuonesha madoa yote yaliyopo, na yeye ndiye atakayetuvuta kwenye toba, na yeye ndiye anayeng'oa mpaka mizizi ya dhambi ambayo adui ameweka kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu. Nikafundisha hili somo mahali fulani. Mama mmoja ana umri kabisa wa mama yangu, sasa zingine anamzidi hata mama yangu, akaniangalia. Nimefundisha mwanzo mwisho, mama akanuna. Kumbe hajanuna kwamba akakasirika, ananuna kwa sababu yani anavuta hisia, anaongea maisha yake. Baada ya ibada akanijia ananiambia, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina, shikamoo mama, marahaba.
Akaniambia, mchungaji, wewe ni kijana mdogo sana. Nikamwambia, mama umepatia. Akasema, bongo gani linafuata hapa? Akaniambia, lakini umeongea mambo makubwa sana. Nikasema afadhali. Unajua sisi ambao Mungu ametuita bado vijana, mara zingine tuna mtihani wa kudharauliwa kidogo. Nimeingia kwenye uchungaji mwaka 2005 na nilikuwa nafunga mpaka napitiliza. Kwa kembamba, hebu niangalie hapa nilipo, nirudishe miaka 10 na ngapi nyuma? 2005, miaka 14 nyuma. Nilikuwaje? Ni kama kavulana fulani. Mama mmoja aliingia nyumbani kwangu na mtoto anataka kukata roho, ametoroka naye wodini. Kamekwisha. Habari yako? Nafikiri mtoto wa mchungaji, kumbe ndo mchungaji kiongozi. Oh, haleluya. Nzuri. Mchungaji yupo? Na mimi nikamchelewesha kidogo. Una shida gani? Yupo hayupo? Una shida gani mama? Nimemkuta au? Nikasema huyu atanitukana huyu. Nikamwambia ndio mimi. Sasa kutoka kununa mpaka kutabasamu, sura ikaharibika hivi. Akajikuta ameropoka. Hii, kumbe kweli. Nikamwambia kweli nini? Waliniambia kuna mchungaji mtoto. Nikamwambia mama umepatia, mchungaji ni mtoto, lakini ndani yake amebeba mzee wa siku. Haleluya. Yule mama akaniambia, kwa maneno uliyoyaongea umeongea maisha yangu. Nikamwambia asante mama. Akaniambia kesho mchana uje kula nyumbani kwangu. Nikamwambia mama lazima nile. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Nimehubiri namna hii lazima nile. Ila nikamwambia itifaki izingatiwe, kamuone mchungaji. Akaenda kumuona mchungaji naye akasema nakuja. Kwa nini? Inasaidia pia kuokoa bajeti. Kesho yake tukaenda, tukakuta kuku watatu wamepoteza maisha kwa matumizi yangu. Na rafiki yangu mmoja mchungaji Mnyeti, watu wanamfahamu. Yeye wanasema nikakuta jogoo ameacha mke wake mjane. Vifaranga wamebaki yatima. Na mwingine ameenda bila kulipa kodi ya nyumba. Kwa tukashughulikia ile minofu pale vizuri. Baada ya hapo nikamwambia mama, nipe story yako. Na ndo tamalizia na hiyo, tukamshukuru Mungu. Muda wetu umeisha. Akaniambia baba, mimi nilikuwa nimeokoka. Mume wangu naye alikuwa ameokoka. Na watoto wangu wote walikuwa wameokoka. Sasa ghafla mume wangu akarudi nyuma. Akachukua mchepuko akaleta ndani ya nyumba, akaniambia nichague mawili, aidha kulala sebleni au kwa mabinti chumbani anaingiza kifaa kipya. Mama, mgeukie mwenzako muulize, ungekuwa wewe ungefanyaje? Mwingine anasema, hey, angenijua mimi mtoto akizigua na inyonga. Mama anasema nilisikia ni kama wembe umepita moyoni. Mwanaume tulianza naye kulala kwenye boksi, sasa tumezipata, ananiona sifai tena. Mimi mara zingine waga na washauri wa mama waliookoka, jamani, wa mama mliookoka, msisahau poda, msisahau mafuta. Ni ushauri tu, unaweza ukauchukua ukauacha. Mume wako alipokupenda alikupenda kwa sababu na kapoda kalikuwepo. Sasa umeokoka, umeolewa, unajiacha kama gari iliyopata ajali. Na kule nje wenzako wanajipodoa wapate mfuko wa mume wako. Kwa hiyo mimi natoa tu ushauri. Ukiamka asubuhi mama, baada ya usafi basi ingia bafuni utengeneze reception ili uvutie wawekezaji. Mzee akirudi jioni akikuona ajisikie mwa. Sasa mama unajiachia nywele sambu sambu. Sebuleni pako sagara sagara, hiyo ni ya Kisukuma manake ovyo ovyo. Ulikuwa unapika mwenyewe mwiko ukaanguka ukakota tu ukapangusia hapa. Kuna mchuzi uko hapa. Na mume wako anarudi na rafiki zake anakuja kukukuta pale. Wanauliza, huyu ndo mama yako mzazi? Hapana, huyu ndo mke wangu. Jamani, sio vizuri. Wamama mnanielewa? Tunapenda tukitembea na nyie barabarani tujisikie.
Haleluya. Ninajua Pentekoste zamani ilikuwa kujipamba ni kwenda jehanamu. Mimi nataka niwaambie hivi, usipojipamba wako wanaojipamba kwa niaba yako na watakusaidia majukumu kwa mume wako, na usitusumbue wachungaji kukuombea. Kajiombee mwenyewe hivyo hivyo na uhovyo hovyo. Mchungaji, nina gauni moja, ndiyo ifuliwe hiyo hiyo. Mchungaji, sina poda, jipake tu mafuta mama. Yameisha, jipake ya kula. Mbona Danieli alinenepa kwa chakula duni? Jipake hayo hayo, Roho Mtakatifu atayapa upako. Mtoto wa kike jamani. Mbona mnaniaibisha mtoto wa mwanamke mwenzenu? Na mimi waga nawaambia kina mama, wengine kujipamba mpaka Jumapili unaenda kanisani, katikati ya wiki yote unakaa kama vile umegongwa na gari, sio nzuri. Mara nyingi nawaambia kujipamba, mtoto wa kike, jipambe wakati unaenda kulala. Unajipodoa mpaka mume wako anakuuliza unaenda wapi? Na wewe unaweka pozi na safari. Safari ya wapi usiku huu? Alafu unamwambia kwa pozi kitandani. Okay, turudi kwa Roho Mtakatifu. Hilo lilikuwa ni tangazo, sasa tunaendelea na taarifa ya habari. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Haleluya. Alafu na mimi kwa nini tu imani inang'ang'ania kuja ya kina mama? Nikawaambia kina mama, hata namna ya kulala, lala kama Eva alivyolala siku ile. Adamu alipoamka anakuambia kuja kuangalia chombo kimelala pale. Akajikuta mistari inatoka tu yeye mwenyewe ndani. Mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Wako tu utaitwa mwanamke kama tulia tu. Niambia, hey, baba ngoja niamke, utakula tunda mchana kweupe. Sasa mama unalala, yani badala ya kulala mpaka mwanaume akiamka akikuangalia namna hii asikie wimbo unaimba ndani. Naona kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo mama. Sasa unalala mpaka mzee akigeuka hivi, kumbe ndio umelala. Jamani, Mungu atuhurumie sana. Haya, usiku umeingia. Mnaniruhusu dakika 5 nimalizie? Ai, mwingine anasema sasa imekuwa sio Roho Mtakatifu, ni semina ya wamama hii. Yule mama ananiambia watoto wake walipoona alichokifanya baba yao, wote wakarudi nyuma. Mabinti wakaanza kupigwa mimba nyumbani, watoto wa kiume wakaingia kwenye biashara za madili. Ananiambia, baba, familia yangu ilisambaratika, naiangalia kwa macho yangu. Na anasema kuanzia hapo maombi yangu yote yaligeuka sio maombi, ni manunguniko, ni mipasho kwa Mungu. Umeniacha, hunioni, mbona mimi? Ndugu zangu, Mungu hajibu malalamiko, Mungu anajibu maombi. Nimekosa amina. Nakumbuka mimi nimeoa mwaka 2000, 2001, Mungu akatupa mtoto. Tena nilichagua wa kiume. Mke wangu kule akaleta wa kiume. Ila wakati anajifungua, alipokuwa anasukuma mtoto alipoteza nguvu. Mtoto akachelewa kutoka, wakambana na vacuum akamvuta. Na kwa sababu alichelewa kutoka, ubongo ulichelewa kupata oxygen. Kwa kuna seli kwenye ubongo zilikufa, akapata tatizo linaloitwa cerebral palsy. Miaka 3 mtoto yuko hivi, hakazi, hakai, afumui. Mke wangu amekaa hospitali muda mrefu ndani ya miaka 3 kuliko kukaa nyumbani. Muhimbili, Bugando, kwa daktari binafsi pale Mwanza kwa ajili ya physiotherapy, miaka 3. Nyumbani anakuja kama amekuja kusalimia likizo, kisha anarudi hospitali. Gharama imeenda, nikaingia Mwisho wa siku mtoto wangu alikufa, tunamwangalia hivi. Na sina mtoto mwingine hata wa kusingizia. Tukaenda mimba. Kasema Mungu, sasa hivi nataka nipate binti. Mpaka mke wangu anaingia leba, mapigo yanasikika, mtoto yuko vizuri, kuja kusukuma, mtoto ameharibika, na anasema ameharibika wiki 2 zilizopita. Na alikuwa binti kama nilivyoomba. Miaka ikapita, mimba ya tatu, akasema Mungu tupe mwanaume. Tukampeleka Mwanza, alikaa chini ya specialist maarufu pale Mwanza anaitwa Kilonzo. Kwa gharama kubwa kanisa lililipa, mpaka akajifungua salama chini ya gynecologist Kilonzo. Mpaka anatoka kwenda nyumbani mtoto safi, miezi 3 mtoto akashikwa na shida, akapeleka Bugando. Specialist 6 walizunguka mtoto wangu na alikufa wanamwangalia. Watoto watatu mfululizo, ta ta ta. Na bado natakiwa nisimame madhabahuni niwaambie watu Mungu anaweza. Na nyumbani kwangu nimezika watatu. Maombi yangu yalibadilika yakawa maombi. Nilimwambia Mungu, nasema wewe ni baba yangu. Baba yangu akimwili anahangaika kunisupport kwenye shida nilionayo, wewe umetulia mbinguni. Kamwambia Yesu, unajifanya wewe bwana harusi. Sijawahi kuona bwana harusi, bibi harusi anasumbuliwa na jamaa hapa na bwana harusi amekaa pembeni katulia. Niliongea hivi. Uko wapi? Nilisikia uwepo wa Mungu unaondoka unaniacha. Nikasema, ha! Ninatubu. Kuanzia leo, lije baya, lije jema, wewe ni namba 1 kwenye maisha yangu. Naongea na watu mahali hapa. Wakati huo nikibandika mkono juu ya mama ambaye hana mtoto, hapo hapo muda sio mrefu mimba na anajifungua. Dada mmoja akaniambia, "Yaani pastor, uliponiwekea mikono tu nikapata mimba." Nikamwambia, wewe mtoto wewe. Mama mmoja akamwambia mke wangu akamwambia, natamani ndoa yangu ingefungishwa na mchungaji. Kwa nini? Nimefuatilia ndoa zote ambazo mchungaji kafungisha, ndoa zote hizo zina watoto. Mimi sina nyumbani. Lakini bado natakiwa Jumapili nisimame na niwaambie watu Yesu anaweza. Hakuna mtihani kama huo. Naongea na watu mahali hapa. Dada mmoja miezi 9 imefika, mtoto kazunguka, kalala upande mnene aweze kugeuka, kakimbia wodini nyumbani, kanikuta pale. Kaingia hapo na tumbo lake. Bwana asifiwe, ameshika marhaba. Nini? Mimi nimetoroka. Umetoroka nini? Hospitali nini? Eti nataka nifanyie operation. Kwa hiyo nimekuja uniombee. Shetani akaniambia kimoyo moyo, anafia sebuleni kwako. Na mimi nikamwambia shetani, achana na mimi. Kama hujamuua njia zima hawezi kufia hapa. Wewe mwehu nini? Nikamwambia kaa hapo, akakaa mwenyewe hapo kametuna katumbo hivi. Nikasema we pepo mchafu uliyefunga dada huyu. Akafanya kumbe mmo fire fire fire. Pepo akaenda. Nikaongeza na ya pili. Mtoto geuka. Akafanya Nikamwambia nini? Anazunguka. Kumbe anasikia. Nikaweka na ya tatu. Geuka, geuka, geuka. Alafu nikasema uchungu njoo. Akafanya nini? Umeanza. Kumbe uchungu una adabu, mtoto ana adabu, pepo ana adabu. Wacha niongeze na nyingine. Njia funguka. Sasa ndugu yangu, pepo umetoa, mtoto umemgeuza, uchungu umeuleta, njia umeifungua. Kifua tatu ITV. Mkono akaniambia baba, baba, nikamwambia nasukuma sasa. Nikamwambia Yaani mimi nianze tena kupokea mtoto, nitaanzia wapi? Niliita taxi faster. Njoo, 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 kuna dharura huko, pakia kwenye gari mbio hospitali. Baada ya nusu saa simu ikalia. Kuangalia hivi namba yake nikasema tayari. Kupiga, halo? Ndio baba. Asante kwa maombi yako. Umejifunza mtoto gani? Nimeleta dume. Ay, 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 ay. Wakati ananiambia hivyo kwa furaha, mimi sina hata wa kukopa ndani ya nyumba. Lakini bado natakiwa nisimame Jumapili niwaambie watu Yesu ni Bwana. Maombi gani yaliyonivusha? Sio ya Kiswahili, maana ningekosea.
Maombi yaliyonivusha ni maombi ya kunena kwa lugha mpya. Mimi nafikiri ungesema amina mpaka umeme urudi. Sema amina iliyoshiba. Siku moja tu nikamwambia mke wangu, nasikia ndani tunapata mtoto. Kumbe bwana amekuja kunisimulia baadaye, kumbe yeye muda mrefu ameshaanza kwenda madukani, ananunua nguo anaweka kwenye nani, kwenye begi la mtoto anayekuja. Hajaniambia. Mtoto anakuja kujifungua na shangaa anavuta zipu chui. Na hizi ninunua. Mimi nikafikiria amenunua baada ya kujifungua. Majuzi anakuja kuniambia nilikuwa nimesharundika ndani, najua mtoto wangu anakuja. Kaja binti mrembo. Anaitwa Princess. Alafu nisha miss. Sasa hivi yuko darasa la kwanza. Sura kama ya mama yake, rangi ya baba yake. Halo halo weusi. Baada ya muda nikasema Mungu nataka wa pili pia. Mke wangu twitch. Tapika kula maembe, kula chumvi nyingi, mkaa, mchele kwa wingi. Nikasema tayari. Fyatua mdada wa pili anaitwa Benis. Sasa yeye ndo akachukua sura yangu. Sasa huwa anasema hivi, kaka toto karembo, alafu ndo kana sura yangu. Hivi mimi mrembo kweli jamani? Haleluya. Kenye kamechukua sura yangu, rangi ya mama. Yule mwingine amechukua sura ya mama, rangi ya baba. Na nikamwambia mke wangu, sasa kilichobakia ni kula maisha. Baada ya muda tunafunga kizazi hicho, hakuna tena kwenda kwenda leba hapa. Hawa wawili wanatutosha. Tule maisha. Oh, haleluya. Tumesotaje? Na kale katoto kana akili darasani. Na nishamwambia Mungu wao watakuwa watumishi, watakuwa wahubiri wazuri kuliko baba yao, na watakuwa waimbaji wazuri Tanzania haijawahi kuona. Hamsemi amina iliyoshiba. Wivu tu. Haleluya. Yule mama siku mke wangu amejifungua kanisani watu walilia machozi. Alafu ndio nikaanza kupata na stories zingine, ndugu wengine walikuwa wanaongelea pembeni pembeni. Huyu mwanamke huyu anafisha watoto, nataka tumwambie kaka. Waniingilie wapi? Wanajua kwa mke wangu ukileta za kuleta unaweza ukapata ngumi za Kiswahili kabisa. Ni mke wangu. Mimi ndo nilimpenda mchana kweupe, sijashawishiwa na mtu yoyote. Usisimange mtoto wa kike. Unataka kumfikia mke wangu utapitia kwangu. Kichwa chako. Niko kulinda mtoto wa kike, hakuna mtu wa kumsumbua. Hapati watoto wa kwako. Mwanaume usimchezee kwenye mambo mawili, kazi yake na mke wake. Au maeneo mawili usicheze na mwanaume, atakuharibu sura. Kama unafikiri wachungaji huwa hawapigi, kachezee mama Kibwana. Nundu zitakuhusu asubuhi tu. Naogopa sana ngumi za watumishi wa Bwana, maana zina upako. Ay, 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 ay. Hebu sema amina iliyoshiba. Huyu Yesu. Yule mama anasema nilipokuwa naomba kwa kunena kwa lugha, nikimaliza kuomba nasikia moyoni Roho wa Mungu ananiambia niko pamoja na wewe, jipe moyo. Miaka miwili wamama wa kanisani walivyoombea wanamcheka badala ya kumwombea. Siku moja Roho Mtakatifu anamwambia mshuhudie bi mdogo aokoke. Akakaendea, mwanangu, mwenzangu, Yesu anakupenda. Ako kanasugua kucha. Mwambie na mimi nampenda. Yule mama anasema nikasikia sio nikanyonge. Siku moja akakamwitia akamwambia, mama, nasikia na mimi niokoke. Mama akasema, wow, twende kanisani. Wanaenda kanisani, wamama wa kanisani sio kwanza kuitana. Mama nani njoo. Mchepuko. Unamcheka mwenzako, unajua kwako ni salama kiasi gani? Au kwa sababu ya mwenzako iko wazi, unajua ya kwako ikoje? Utakuta wa kwako ndo mbaya kuliko huyu aliye wazi. Akinyolewa jirani, unafanya nini? Unatia maji. Na kama mko mtaa mmoja na nyumba ya tatu imewaka moto, ni bora ukasaidie kuizima, kwa sababu usipoizima itaambukiza moto nyumba nyingine mpaka kwako. Badala Nzuri ni kwa somo la Roho Mtakatifu. Na mhubiri aliposema wanaotaka Roho Mtakatifu waje mbele, wa kwanza Mheshimiwa Mchepuko. Yule mama ananiambia hivi, nilimwambia Mungu leo siombi, nione unavyojaza Roho mchepuko. Jamani, Mungu hakai kwenye mifuko yetu na njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Wa kwanza kujazwa alikuwa ni mchepuko. Mama akasema, hey, lione unajifanyia ngongongongo, umeniibia mume wangu hapa. Baadaye akaona mbona anayonena ni original. Akamgeukia Mungu, umenifanyia nini? Unajua huyu ni kahaba, ameiba mume wangu, kwa nini umemjaza roho? Mungu akasema nimemjaza kwa makusudi, kwa sababu roho wangu yuko duniani kwa kazi tatu: kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Akasema nimemjaza ili nimshuhudie uovu aliyoutenda, dhamiri yake iwe hai, ayaone makosa yake mbele ya macho yake. Jamani, hakuna vita mbaya kama vita ya ndani. Hakuna mgogoro mbaya kama mgogoro binafsi. David Nkoni aliimba miaka ya nyuma akasema, heri mzigo wa mabegani kuliko wa moyoni. Ukisema utulie upumzike, maumivu huzidi. Ni mgogoro binafsi ambao unamfanya mtu unashangaa ghafla tu alikuwa amekaa kimya, hey! Nini? Na biashara na mimi. Jamaa mmoja akaniambia huko kwenye daladala Dar es Salaam, zile daladala za zamani mnakaa mmeangaliana hivi. Wakashangaa tu kule nyuma mzee mmoja. Kijana mmoja akasema, wewe mzee uchuro huo. Mzee mwingine akamwambia, kijana nyamaza kimya. Ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Afu basi zima wakasema, eh. Afu kila mmoja akakaa kimya na mzee akaendelea kulia kwa raha zake. Mgogoro binafsi mbaya sana. Huo ndio unamfanya mtu atembee barabarani afu unashangaa upuzi. Blaza vipi? Achana na mimi, haikuhusu. Mgogoro binafsi huo ndio ambao unamfanyaga mtu mpaka anajichukia, anajitukana, anajikataa mpaka anaenda. Hujawahi kuona wewe unamfokea wewe? Hivi mimi na nuksi gani duniani hapa? Mgogoro binafsi. Hujawahi kuona wewe anamuuzi wewe mpaka wewe unaamua kwenda kununua sumu ili umnyweshe wewe afe. Unaenda kununua kamba ili umnyonge wewe, maana amekuuzi sana. Mgogoro binafsi. Kale kama mama miezi mitatu ndani palikuwa panaimba, umeiba mme wa mtu. Anajua la fulani njoo angalia nani tamthilia. Ikiisha tu tamthilia, umeiba mume wa mtu. Haipangusiki ile, imo ndani. Unajua ndani huwa kuna hakimu mmoja huwa hapokei rushwa. Ndani ya kila mtu anaitwa dhamiri. Unakumbuka ulipokuwa mdogo umeiba 200. Mama akawapanga foleni. We, nani kaiba yangu? Mama mimi sijaiba, unanisingizia. Lakini ndani kuna sauti inakwambia wewe ulichukua walisa ile. Ile huwa hapokei rushwa huyo hakimu. Sasa Mungu ndio huwa anapahuisha hapo. Panakuwa hai, panakuchoma ndani. Yule mama anasikia umeiba. Mungu yu mwema ametenda mema. Akimaliza tu umeiba mume wa mtu. Jamani, mgogoro binafsi ni hatari. Unakumbuka vita ya ndani ya wenyewe kwa wenyewe Rwanda mwaka 94 ilisababisha watu milioni 1 na point walipoteza maisha. Bora ya vita ya nchi na nchi wanaweza wakapatanishwa, vita ya ndani kwa ndani kuimaliza ni kazi sana. Mwanza walikuwa wanavua sangara, wakipasua katikati unakuta kuna mkono wa mtu na saa. Kuna maiti iliingia na mto Kagera, ikaenda ikaliwa na samaki. Watu wakivua wanakuta mabaki ya watu ndani ya samaki. Mgogoro binafsi. Mchungaji mmoja rafiki yangu akanisimulia akasema alipokuwa chuo cha Biblia alisoma na dada mmoja kutoka Rwanda. Yule dada alimpa ushuhuda wa hiyo genocide ya mwaka 94, akasema anarudi nyumbani kwao amebeba ndoo ya maji kutoka kisimani, anakuta familia yake inamalizia kuchinjwa. Akatupa ndoo. Alipokimbia wale jamaa wakamkimbiza. Ameenda akarukia ndani ya handaki. Lile handaki lina shimo jingine kama mwanandani kwa huku na huku tena kama mwanandani. Alipoingia kwenye mwanandani wa huku akakuta rundo la mifupa ya watu. Akachomoka akakimbia mwanandani wa huku akakuta mbwa mnene sana. Kumbe yule mbwa kazi yake kila anayeingia mle huwa anamrarua, anamla. Mifupa imerundikana mle. Akakimbia akarudi akaja akakaa juu ya mifupa ya watu.
Wakati huo wale maadui wamefika juu ya lile shimo, wanaulizana, ameingia humu? Wengine wanasema hajaingia humu, ameingia humu, hajaingia humu. Mungu ni wa ajabu. Yule dada alipokuwa amekaa juu ya ile mifupa, anasema hivi, akaomba maombi haya. Yule dada akaomba akasema, Yesu, nimekusamehe. Umeshawahi kuingia kwenye kibano mpaka ukamsamehe Yesu? Yule dada akasema, Yesu, nimekusamehe. Kwa nini nimekusamehe? Anasema hivi, kwa sababu hali halisi inajionyesha. Nikitoka nje kuna panga, ndani kuna mbwa atanila. Kwa hiyo A na B matokeo ni yale yale. Kwa hiyo najua kwa hali hii hapa, hata mimi naona kwa macho kwamba siwezi kupona. Kwa hiyo nimekusamehe bure mheshimiwa, najua huwezi kuniokoa hapa. Lakini Mungu wetu ni mweza wa ajabu. Alimpa hasira yule mbwa, aliruka toka ndani ya lile handaki, aliwavuruga wale jamaa, kisha akapotelea msituni. Walipoinuka chini wale jamaa wakasema, wewe ndio ulikuwa unaniambia niingie humu ndani, kumbe unataka nikaliwe na mbwa. Akampa panga. Umempa panga blaza. Walikatana mapanga mpaka wakamalizana. Dada akawa amepona. Stori yangu sio hiyo. Stori yangu ni hii hapa. Vita vya ndani, vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya mgogoro wa ndani, mgogoro binafsi ni mbaya sana. Yule dada miezi mitatu ndani ya patulii, umeiba, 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 mpaka akanyoosha mikono. Ndipo siku moja akamwendea yule mama akamwambia, mama, naomba unisamehe. Nini? Nimekutesa miaka miwili yote, sasa naomba unisamehe. Nimegundua ndoa hii sio ya kwangu, kwa hiyo nimeamua niondoke. Yule mama alinichekesha, ananiambia usoni, nikamwambia jamani, nitakumisi. Kimoyomoyo, haleluya, muujiza umefika. Mme wao aliporudi akamwambia mimi naondoka. Kwa nini? Bi mkubwa amekukosea? Hapana. Watoto wamekukosea? Hapana. Kwa nini unaondoka? Nimegundua ndoa hii sio ya kwangu. Yule bwana akamwambia, utaondoka na gauni uliyokuja nayo, hunijui. Akamwambia hivi, uliyoyaongea ni sahihi, vyote ulivyoninunulia alipaswa kununuliwa mama huyu, nitaondoka kama nilivyokuja. Kakaondoka na gauni yake moja, kakaenda kuendelea na Yesu wake. Ndani ya miezi michache yule mama anasema mume wake akarudia Yesu, watoto wake wakarudia Yesu, na wote wakawa wanamtumikia Bwana Yesu. Ndio kisa cha kunialika nyumbani, aende akanipe chakula, anipe ushuhuda wa namna Roho Mtakatifu anavyong'oa dhambi sugu ndani ya maisha ya watu, namna Roho Mtakatifu anavyong'oa mapando ya adui ndani ya maisha ya watu. Haijalishi umefungwa na ngome gani, haijalishi ni roho gani inakupelekesha kwa namna gani. Mungu anajua kwamba huipendi, Mungu anajua kwamba unaichukia, lakini inakupeleka, umefungwa, inakuvuta. Ni dhambi inakuvuta, inakuharibia mahusiano na Mungu, inakula utumishi wako, inakula huduma yako, inaharibu ndoa yako, inaharibu mahusiano yako na watu. Roho Mtakatifu wiki hii yuko mahali hapa kufanya operation kama hizo. Mtu mmoja aliyenielewa na aseme amina iliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe sana.